Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Mrembo ambaye unamuona hapa ni mmoja wa shirika ambao wanapatikana kwenye series House Girl. Yes, tupo naye live hapa, mrembo kama mrembo. Mambo vipi?
Poa, niko mzima.
Mzima? Pendeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Nasra Yahaya. Jina la sanaa naitwa kama Keina.
Unaitwa?
Keina.
Keina. Oh, jina la sanaa Keina.
Yeah.
Okay. Sawa. Tumekuona kwenye House Girl ukifanya vitu vizuri sana. Message zako zinaonekana kwa jamii kama ambavyo walitegemea au wameona kutoka kwako kwamba unawakilisha vizuri. Unajivunia kwa hili?
Kiukweli najivunia sana kwa sababu ndio ndoto zangu, bali sijafikia hatua kubwa zaidi, lakini hapa mwanzo nilipofikia kiukweli najivunia sana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa. Keina, umecheza kama nani kwenye House Girl?
Mimi kwenye House Girl nimecheza kwa wahusika wa mdada ambaye anaenda kumrekebisha mwanaume ambaye alikuwa amepoteza future na ni mwanaume ambaye mwenye tabia mbaya, ni muuni. Kwa hiyo husika wangu nilikuwa mdada ambaye mwenye nidhamu, mwenye upendo, mkarimu, ambaye nina tabia nzuri, ambaye nimeenda kumrekebisha mwanaume ambaye alikuwa amepoteza mwelekeo wake.
Okay. Kwa nini amepoteza mwelekeo?
Unakuta katika maisha kuna mambo mengi. Kuna njia mbili ambazo mtu ukipita huku umefeli, ukipita huku unakuwa umeharibu. Kwa hiyo inahitajika umpate mtu ambaye anatakiwa kukurekebisha. Kama ukikosa mtu wa kukurekebisha tabia yako, basi ndio unapotea mazima
Okay. Sawa. Unahisi kuna baadhi ya watu mtaani wanapitia hizo changamoto ambazo wewe umeenda kuzirekebisha, kwamba inafika mahali mtu anakata tamaa, hata kama akipata ugonjwa huu anaweza kukata tamaa, au watu wa namna hiyo wanatakiwa wafanyiwe nini?
kabisa. Watu mitaani, watu wengi wanakuwa na tabia za uhuni, wanakuwa na tabia chafu, wana tabia mbaya. Lakini kinachotakiwa ni kutokukata tamaa. Kama sisi kwenye House Girl tumefundisha vikubwa mno, kwa sababu Kibendo alikuwa ni mwanaume ambaye muhuni, haeleweki, mkorofi, mbakaji. Lakini mama yake alikaa chini akafikiria kwamba mwanangu nimtendee kitu gani ambacho kitambadilisha. Akaona kuwa kuna binti mrembo ambaye ni Keina ambaye atakuja kumbadilisha mwanangu. Kwa hiyo mimi ninachowasihi watu katika familia zao, kama tulivyofundisha kwenye House Girl, ukiona una mvulana wako, una binti yako, hatujazungumzia tu mwanaume peke yake, hata unaona kuwa katika jamii yako, hata mtu yoyote unaishi katika jamii yako, unaona kuna mtu anasumbua, mwelekeo wako umekuwa mbaya, unaweza ukatumia njia sahihi kama kumfuata mzazi, hata kama wewe unaweza ukamkalisha chini ukamueleza kwamba unaweza ukafanya moja mbili tatu, unaweza mkamtafutia mtu ambaye unaweza ukaona kwamba anaweza kumbadilisha tabia yake, na kweli inatokea kweli.
Sawa. Kwa hiki ambacho umekifanya umejivunia, kwa sababu siku zote mtu akimrekebisha mtu ambaye alikuwa anapotea alafu akarudi kwenye hali yake ya kawaida, kwenye mstari mnyofu, kuna hali fulani hivi yeye kama yeye anajipongeza.
Kiukweli nafurahi sana na najipongeza sana kwa sababu imekuwa kipekee kwangu, kwa sababu mwanzoni nilivyokuwa naanza nilikuwa ni mtu wa kulia kila siku, hivi nitaweza kweli mimi? Hivi huyu mwanaume nitaweza? Lakini Mwenyezi Mungu alisimama na mimi na akasema kwamba usikate tamaa, Keina unaweza, na kweli nikafanikiwa. Kwa hiyo I'm so proud.
Sawa. Safari ya maisha ya uigizaji umeanzia wapi?
Mimi sanaa nimeanzia nikiwa shuleni kiukweli. Kipindi wenzangu sisi shuleni nimesoma huku wapi? Kama mimi kwetu kule Gongo la Mboto wananipokea vizuri sana. Kama juzi hivi nirudi nyumbani, juzi nimerudi tu, niliondoka nyumbani juzi tu nimerudi huku. Nilikuwa zangu nyumbani pale nimekaa zangu kibarazani na rafiki yangu kaja kunitembelea. Sasa kuna watoto wakawa wanapita wanaenda na wanacheka. Sasa ile kunajua watoto kule kunifuata pale wanatamani wanifuata hata waniseme. Unajua watoto wanachukulia kwamba mtu akionekana kwenye TV, kwenye media labda ni mtu fulani, yani inakuwa sijui anakuaje na wanatamani kuongelesha kufanya. Sasa rafiki yangu, yani kwa kweli rafiki yangu nilimpenda sana kitu ambacho alikifanya. Aliwaona wale watoto movement zao, wanaenda na wanaenda na rudi. Nyumba yetu kuna mama anafanya biashara, anauza hivi vidude vya watoto vi clips sijui ni vidude gani hivi vya ABCD.
Akaenda, alikuwa na hela tu ndogo 500, akanunua, akawaita wale watoto. Mimi nilikuwa ndani naenda kumfuatia maji. Narudi nakuta watoto kawaeka chini hapo wamechuchumaa. Hawa vipi wananiona wanacheka cheka, wanacheka cheka. Akawaambia mnacheka nini? Kwani mnataka kusema kwanza msalimieni? Wakanisalimia. Shikamoo da Keina. Eti tunaomba tukuulize, wewe ndio uliocheza yani house gani? Yani washaniita Keina afu naniuliza wewe ndio uliocheza house gani? Kwa wanacheka cheka na nini? Yule rafiki yangu akanunulia ubuyu akamwambia haya mshukuruni dada yenu kawanunulia. Basi wale watoto wakajikuta sijui unajua kina ndio nimenunuliwa na Keina. Hata wamama wa mitaani ambao sometime moja mama yangu mzazi mimi hapa alonizaa anapita watu wanamnyoshia kidole ambao wanajua kama mimi ni mtoto wake, wanaambia huyu ndo mama wa Keina, wanakonyeza mama yake Keina. Wengine wanabisha mama yangu mzazi ambaye kanizaa, wanamwambia sio mtoto wake. Hivi kweli? Wanamwambia sio mtoto wake. Yaani unakuta unasema hivi kweli, hivi kweli. Yaani unakuta kitu kidogo tu hicho kwa sababu sio ile kivile kama sijui tulipofikia kwa wenzetu, lakini unakuta hiki kidogo tu mpaka mtaani watu unakuta hivi, unakuta hata marafiki zangu unakaa nao hivi wanakuchukulia kama mtu fulani ambaye umeshaenda fulani, yani umesha sijui vipi, au unakuta katika familia, hata familia ni afu bado wana mioyo mizuri, wakarimu. Kwa hiyo yani kiukweli nilipenda sana. Afu ile kitu amekifanya ni kidogo sana, lakini kwa wale watoto ni kitu ambacho mimi kimenijengea kitu kikubwa sana. Yani kiukweli unakuta pale wamewashwa wanaangalia Keina, da Keina na roho nzuri sana. Juzi alituita pale kwake, sijui nini nini, akatupa kitu fulani. Ya, kwa hiyo inazidi kutuongezea.
Okay. Sawa. Watoto wamekukubali, mtaa umekukubali, au sio bwana? Nyota imeng'aa. Tunafanyaje ili tuendelee kuibrand ile nyota yetu?
Kikubwa ambacho inabidi tukiendeleze kukifanya ni kutokata tamaa.
Kutoka tatu.
Yaani unakuta kuna kipindi sikufichi, kazi za kushuti zinachosha. Yaani kiukweli hakuna msanii ambaye anakuambia eti mimi kushuti nakwambia yani sichoki. Mimi hata sasa hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni kamera, hata wewe mwenyewe unaelewa na yani hamna mtu ambaye. Na ukiona dada anaenda sana, hata hao madirector ambao unakuta hapa kuna madirector wakubwa ambao wanashuti tamthilia tofauti tofauti kubwa, wanakuja watusimulia changamoto za wasanii. Unakuta msanii mkubwa kaenda, lakini kushuti kwake kama fimbo, yani kama unamchwehee. Sasa unakuta umegombana na director leo, umeambiwa Keina njoo shoot, labda umechelewa, maybe inatokea, yani inatokea kiuhalisia. Keina njoo shoot, mara kuna ile hali fulani unakuta siku unaamka kabisa, yani kitandani, yani hutaki kabisa, unakuta. Sasa ukianza kufikiria zile, unaanza unajirudia, mimi nakataa leo kufanya hiki kitu, haya ona nikienda nyumbani wanavyonichukulia, ona watoto wanavyonichukulia, wananiona ni kama inakupa motisha, na ngoja niamke niende nikashuti. Yani inakupa motisha, ni unavima, unasema hapa napata uvivu, naona kwamba sijui siwezi kwenda, lakini ukifikiria watoto vile walivyokuwa wanakuproud, watu wanavyokuchukulia, unakuta mimi hata na rafiki yangu tuliwahi kutoka hapa tukaenda kwenye graduation ya rafiki ya mdogo wake. Huwezi amini, tulienda mimi na nani rafiki yangu za Titi, tulienda kwenye graduation ya mdogo wake wa form 4 mwaka huu I mean. Tulivyofika pale kwenye gradu, huwezi amini. Kwanza tulikuwa tu zetu tu wenyewe tunaenda hivi tunarudi. Tunajua kwenye gradu kuna muda wanasoma mambo yao ya nini haya. Hotuba sijui wanasoma hotuba sijui nini. Sasa unakuta wengine vinaboa. Tunatoka zetu nje tunatembea tembea. Huwezi amini. Haki ya Mungu, sikuweza kuamini. Mpaka sasa nikaanza kujichukulia sio poa. Unakuta nakwambia walitukumbatia picha kabisa. Naomba picha. Yaani kwa kiukweli, yani hicho kitu nakisimuliaga. Yaani kwa kitu nakisimuliaga. Wasichana sasa pale nakwambia, yule Satiti okay, na kwenye mke wa Kibendu mimi nimeenda sana kama mke wa Kibendu. Mke wa Kibendu Zatiti wanatufagilia kabisa mpaka tukajisikia sasa kweli tuna kitu kweli kabisa.
Kitu ambacho unakifanya kinaonekana. Tia motisha.
Kinaonekana kinatia motisha kiukweli mpaka yani unakuta muda mwingine mtu sikutegemea, nikaona mimi nafanya tu ndio hivyo. Afu unajua mtu ukishachukulia YouTube unaona kama YouTube nafanya tu ndio hivyo, basi siku Mungu atakuja na mimi kuniona. Kumbe hivi hivi tunavyofanya YouTube, yani unaambiwa usidharau kitu chochote. Unaonekana unaenda, yani kiukweli tulienda Tabata, unakuta Tabata. Mimi sehemu nyingi nyingi, hata hapa airport kuna sehemu kunaitwa kwa Gude, ukiingia hivi kuna swimming inaitwa Palace View pale, nilienda kuswimming kuna siku tu nilienda zangu. Hii Unakuta muda mwingine mimi najisahau kabisa, najisahau kama nafanya kitu gani. Nimekaa niko busy, kuna kijiwe pale kwa mbele kimekaa wote washakonyezana, mtu fulani yule pale. Wamekaa tu wanani timing wananiangalia. Ile nageuka, hii ndo nikajikumbuka na mimi. Ah, mke wa Kibendu. Unajua ukishakutana kama vile utakiwa na yeye kujifanya eti sijui wewe ndo blind, sijui vipi wenzako wanakuona nini wewe unaanza kuwaletea malingo. Unabaki tu unawasmile, unaona kweli mimi mwenyewe nina kitu.
Una kitu. Nyota imeng'aa. Okay, sawa. Tuseme kwamba uhusika uliopewa kwenye House Girl unakofanya watu wengi wakuone kwamba ni mwanamke fulani hivi, kila siku unapopita wanakunyoshea kidogo.
Yaani uhusika ambao niliopewa unanifanya kwamba nionekane kwamba sijaelewa.
Umefanya vizuri.
Ya husika no, hata kama ningepewa uhusika mwingine tofauti na huu, ningeutendea haki, bado ingeniletea issue kwa sababu hapa Busati kuna watu ambao kwenye house girl hapa nikizungumzia wanacheza uhusika tofauti tofauti. Kuna mwingine kapewa roho mbaya, mwingine anacheza mwema, mwingine. Kwa mimi naamini hata kama nisingepewa uhusika huu niliocheza kwenye house girl, ningepewa uhusika mwingine, bado ningeendelea kunyoshwa vidole tu mitaani.
Sawa, tukumbushe tu kidogo uhusika uliopewa House Girl.
Uhusika wa house girl niliopewa ni mdada ambaye kaenda kwenye familia ya mwanaume ambaye muhuni, ameathirika, yaani ni mvuta bangi, ni mkauli chafu, kwenda kumrekebisha na nimefanikiwa. Yeah.
Kwamba wewe umeenda kumrekebisha mtu ambaye amekata tamaa kabisa maisha.
No, sio kukata tamaa ya maisha. Mtu ambaye ni muhuni, yaani ana tabia chafu.
Na kakaa sawa.
Mbakaji, mtu ambaye anafanya vitendo ambavyo havipendezi jamii, watu wanamshtaki shtaki, mara kambaka huyu kafanya hivi.
Okay. Sawa, neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutizama, Keina, mrembo Keina, mwanadada ambaye una nyota kwa watoto. Ukiwa na nyota kwa watoto wewe, nyota hiyo bado inafanya kazi kwa maana haijachakachuliwa.
Kiukweli mimi sina cha kuwaambia kikubwa ambacho cha kuwaambia. Lakini kwanza ningependa kushukuru kwanza, ukiachana na watu ambao wanatufuatilia, nianze kwanza na watu hapa hapa nyumbani kwetu. Kusema kweli mimi nawashukuru wote, yani wote ambao wamenifanya mimi mpaka leo kuitwa Keina. Maana jina la Keina nimetengenezewa, kunifanya kuitwa Keina. Yani kwanza namshukuru sana mtu alinipa jina la Keina. Nashukuru watu ambao wamenitungia story hii. Nashukuru watu ambao wamenitungia story hii mpaka leo mimi sasa Keina akawa Keina kweli. Kiachana na watu wa ndani kwetu hapa, napenda sana kuwashukuru watu wa nje ambao wanatufuatilia. Unakuta napostiwa kitu, unakuta kwenye comment ni jina langu, ni jina langu, ni jina langu, ni jina langu. Mpaka sasa naona kweli kweli mashabiki zangu nawapenda sana. Yaani nawakubali sana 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 sana. Natoa shukrani za dhati. Yaani nyinyi ndio mmenifanya mpaka leo hii mimi najiona yani kweli mimi yani sijui itanisemaje kiukweli.
Hadi unashinda kuongea.
Mpaka nashindwa kuongea. Na pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nikiacha kumshukuru kaka mkubwa wetu hapa anaitwa Abdulkarimu pamoja na kina Chiko, Tasha, yani Tasha, yani mimi Tasha ndo amenitengenezea jina hili naliona mimi K. Yani nisipomshukuru Tasha nitakuwa sijui ni mtu wa design gani, kwa sababu yeye ndo alinitengenezea hili jina la Keina. Na yeye yani ni mtu ambaye sio nasemaje. Yani hivi kanifanya hivi. Kweli kanishika mkono. Nawashukuru wote wanabusati kusema ukweli, yani wote nawashukuru.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji, ni maneno ya Keina bwana, mwanadada ambaye unamuona anapatikana kwenye House Girl ya Busati TV, lakini pia amepita makundi tofauti tofauti. Kitu gani umekipenda kutoka kwake? Neno lako litakuwa lina faraja kwake. Unaweza kucomment chochote. Hii ni Maks Media na tunakusogezea exclusive tofauti tofauti kutoka wasanii tofauti tofauti.